Jamani, jamani, wanajengo Wanyalukusa, mmesikia kinachoendelea huko nchini Ukraine? Nadhani mmesikia kinachoendelea huko nchini Ukraine. Mambo kule nchini Ukraine sio mazuri. Afadhali ya leo kuliko jana. Mambo kule nchini Ukraine sio mazuri, nasema kwamba afadhali ya leo kuliko ya jana, kwa sababu Urusi ameanza kutumia zile ndege zake zile ndege zake zile ndege zenyewe, na unapoona Urusi ameanza kuchomoa baadhi ya ndege zake sumu, ameanza kuchomoa sumu taratibu taratibu, fahamu ya kwamba hali ni sio hali tete, bali hali ni tetele, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi tangu tarehe 3, siku ambayo Zelensky aliingiwa na uenda wazimu, siku ambayo Zelensky alikuwa amevurugwa, sijui nani alimdanganya Zelensky kwenda kuijaribu Kremlin. Nani alimdanganya Zelensky kwenda kujaribu Kremlin akiamini ya kwamba Urusi atakaa kimya, akiamini ya kwamba moto utapunguzwa. Sasa hivi Zelensky yani bora asingechokoza. Bora asingechokoza kabisa, kwa sababu kipigo ambacho kinaendelea kwa vifo ambavyo vinaendelea, kwa ambushing ambazo zinafanywa nchini Ukraine, hapana, yani Zelensky bora asingechokoza. Sasa akachokoza, hali imekuwa tofauti. Mzee mzima mfua vyuma Vladimir Putin na taarifa nimeisoma taarifa moja ya Dmitry Peskov. Dmitry Peskov anakuambia wazi kabisa Vladimir Putin anachukia sana viongozi wapumbavu. Anasema wazi kwamba Vladimir Putin anachukia sana viongozi wajinga. Anasema wazi kwamba Vladimir Putin anachukia sana viongozi wazembe wazembe, anachukia sana na vurugwa. Sasa kipigo ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 12 ni kipigo ambacho sio cha kawaida. Ni kipigo ambacho sio cha kawaida, ni kipigo kitakatifu. Ni kipigo kitakatifu, sio kipigo cha masihara. Kwa sababu ukiangalia kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, kadri jua inapozidi kuzama, kadri mvua inapozidi kunyesha, basi ni kwamba ni wazi kwamba kama wasemavyo Wagogo kwa maendama jali mwenda. Na sio tu indama jali mwenda, manake ni kwamba shetani kalamba mwiko. Maana ni kwamba shetani kalamba mwiko, hali sio nzuri. Hawaongei, hawezi kukwambia tu duniani, hawezi kukwambia, lakini kifupi ni kwamba hali inatisha. Hali inaogofya. Ndugu zangu Wanyakyusa wanasema imbombo ngafi. Imbombo ngafi. Maana ni kwamba hali sio nzuri, hali inatisha. Sasa wamepigwa kipigo, na leo Zelensky amelalamika kwamba makombora ambayo Urusi ameyatumia usiku wa kuamkia leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2023, amesema ni makombora ambayo hakuna mfumo wa ulinzi duniani unaweza ukazuia. Ni makombora ambayo hayawezi kuwa intercepted. Ni makombora ambayo hayawezi, yani these are the kinds of missiles, are the kind of weapons which cannot be interfered or which cannot be intercepted easily, kama vile wao wanavyofikiria. Ni aina ya makombora ambayo sio deadly sana but dangerous weapons. Dangerous weapons ni makombora ambayo hakuna mfumo, sio HIMARS, sio ATACMS, sio NASAMS, sio ile mfumo gani ule Patriots au THAAD ama mifumo ya Storm Shadow kutoka Uingereza ambayo imeenda juzi inaweza ikazuia, kwamba hakuna mfumo wenye uwezo wa kuzuia moja kwa moja makombora ambayo kwa sasa hivi Vladimir Putin ameamua kuyatumia ili kumnyoosha bwana mdogo Zelensky ama Zelensky, Myahudi huyu wa michongo mchongo, kibaraka namba 1 duniani. Kwa sababu kibaraka namba 1 duniani ni Zelensky, hamna mwingine, ndio kibaraka namba 1 kwa sasa. Sababu how comes kama kiongozi unapewa silaha? Ina maana Zelensky hajasoma. Unapewa silaha, kila aina ya silaha ili uende vitani, angali unajua wazi kwamba ushindi, nafasi ya kushinda ni ndogo sana. Nafasi ya kushinda ni ndogo sana. How comes unakubali kabisa kuwatoa kafara vijana wadogo, wazee ambao wamechoka, wanajeshi wenyewe wa kuungaunga, wanajeshi wa kukodi? Inakuwaje unakubali vipi kwa kuingia vitani wakati huna jeshi linaloeleweka?
Na kipigo kinaendelea na nchi nzima inashambuliwa. Sasa hivi Zelensky anaongelea, hata akiongea hujui kaongelea wapi. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, Zelensky hata akiongea hujui kaongelea wapi. Hujui kaongelea Kiev, hujui kaongelea Lviv, hujui kaongelea wapi huko Port River, hujui kaongelea sehemu gani. Kwa sababu amejificha, anaongelea kwenye maandaki. Amejificha kwenye sehemu za siri sana, anaongea jamani, mtu, yani hajulikani anaongelea wapi na hajulikani anaongelea nini. Na cha ajabu ni kwamba eti sasa hivi anasema kwamba sasa eti naye amejipanga kushambulia miji ya Urusi. Sasa jamani, kweli sasa hawachoki wazungu hawachoki. Hawachoki kumalizana. Lakini mimi ni nani leo niwaonee huruma wazungu? Mimi ni Mwafrika tu. Mimi ni nani leo nimuonee huruma Volodymyr Zelensky? Mimi ni nani leo niwaonee huruma watu wanaokufa kule vitani? Mimi ni nani leo nisikitike kwa sababu ya wale? Kwa sababu wale wana uwezo mkubwa. Wale wameamua kumalizana. Wale wanajuana. Umeona? Sasa kama watu wameamua kumalizana katika ukuu wa Mwafrika, tunasema kwamba basi acha manyang'au waendelee kumalizana. Acha manyang'au wamalizane vizuri. Yaani wapigane, wamalizane mpaka mmoja atakapopata akili na kuamua kuwa mjinga. Mmoja akipata akili akiamua kuwa mjinga, ndipo ambavyo tutashuhudia kwamba vita vimepungua. Lakini kwa sasa tunasema acha manyang'au wamalizane, kwa sababu wameamua kukubaliana, kuto kukubaliana katika kwao, wameamua kuto kuelewana, wameona kukaa meza moja kuyazungumza ni kitu ambacho hakiwezekani. Basi mimi nani leo Mpo Kibuya nipinge kinachoendelea huko nchini Ukraine? Siwezi kupinga. Na taarifa zilizopo pia nasema wazi kwamba Zelensky ameomba, maana hachoki kuomba, amegeuka kuwa omba omba. Zelensky amekuwa omba omba, hachoki. Hachoki. Amepewa aina ya silaha 600. Kapewa mizinga, kapewa ndege, japo ndege za michongo, ila kapewa ndege. Kapewa risasi za kutosha, kapewa mamluki ya kutosha. Zelensky ameomba tena, ameomba apatiwe drones. Ameomba apatiwe drones. Ameomba apewe drones 3,000, 2,000 mpaka 3,000 mpaka 4,000. Ameomba drones, amesema kwamba ninaomba drones ili niweze kuitakatisha vizuri, ili niweze kuinyoosha vizuri miji na vijiji vya Urusi. Ninaombeni drones 3,000. Hii ni hatari sana. Kweli Zelensky ni kichwa cha mwenda wazimu. Kweli Zelensky ni kichwa cha mwenda wazimu. Hatoki. Sasa hivi anaomba. Afu na Marekani amesema kwamba Zelensky asiogope kuomba chochote, tutamsaidia tu, asiwe na wasiwasi. Yaani yeye aombe chochote, asiogope. Asiwe na wasiwasi, aombe chochote. Na kweli mwamba ameomba. Sasa hivi amekuja na nani mpya, anasema anaomba apatiwe drones. Na drones hizo anazoziomba ni kwa ajili ya kushambulia miji na vijiji vya Urusi, yaani ile miji ambayo iko jirani ile. Anataka na yenyewe pia aitakatishe, aitengeneze kama chapati. Amesema akipewa drones kama 3,000 ataweza kuitengeneza miji ya Urusi na vijiji vyake na vitongoji vyake, akaifanya ikawa kama chapati, akaiponda ponda na drones. Ameomba apewe drones 3,000. Huyo ndo kiongozi wenu, ndo Volodymyr Zelensky ambaye achoki na hajachoka bado na hakomi na hajakoma bado. Hapoi wala haboi vile vile. Hapoi wala haboi vile vile. Yaani nipige nikupige. Ameamua kujimaliza. Ameamua kujimaliza. Sasa amesahau ya kwamba anayepigana naye Urusi aliwahi kupigana vita miaka 21 iliyosimamia ukucha. Urusi unaomuona leo amewahi kupigana vita miaka 21 katika historia. Tangu mwaka 1775, mwaka 1800, mwaka 1900. Sasa kuna kipindi hapo katikati mwaka 1700, kipindi ama enzi za Peter the Great. Enzi za Peter the Great ambaye kwa heshima amejengewa mji unaitwa Petersburg kwa heshima yake. Mji wa Petersburg ni kwa heshima yake. Na Urusi ya leo unaambiwa ni Urusi ambayo ilitengenezwa ama ilijengwa na Peter the Great ambaye anaheshimika sana. Na Peter the Great ndo anayechukuliwa kama ndo role model wa Vladimir Putin wa leo, jasusi huyu wa zamani.
Sasa Zelensky afahamu kwamba Urusi ana uwezo wa kuingia vitani na akapigana miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, akaendelea kuiponda ponda, akaendelea kuiponda ponda. Na taarifa zingine ni wazi kwamba Bakhmut bado siku 5 tu, bado siku 5 tu Bakhmut ichukuliwe. Na ndio maana niliwaambia mwanzo kwamba Bakhmut itachukua mwezi mmoja mpaka miezi 2 ili operation kamili ya Wagner ikamilike, na pengine Wagner kupelekwa sehemu nyingine ama kubaki pale pale kwa ajili ya kulinda ule mji, kwa sababu wao ndio wameukomboa, kwa sababu tayari pia wameshajenga mnara pale, wamejenga mnara wa mashujaa, mnara wa mashujaa umejengwa hapo Bakhmut kwa enzi wale watu ambao walijitoa kafara, walisimama kidete kupambana na majeshi ya dunia ama majeshi ya manyang'au. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zelensky yeye anaamini ya kwamba anaweza akakomboa yale majimbo yote manne, na akishakomboa basi anaweza akaingia akaenda paka kuchukua na miji mingine ya Urusi. Yaani anaamini kwamba atakomboa majimbo yake manne, alafu atavuka mipaka kwenda kuchukua miji mingine ya Urusi, kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Sasa hivi anaomba drones 3000 apewe, anaomba drones 3000 apewe ili aweze kuinyoosha vizuri ama kuiweka level miji na vijiji vya Urusi. Yaani aishambulie Urusi, ashambulie miji ya jirani ya Urusi. Ndicho alichokiomba Zelensky. Ameongea haya akiwa kwenye maandaki huko. Asante. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha, wa baba wa kivita na historia ya dunia. Ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele. Basi katika.